Hisia zimejaribu kumteka sana mchezaji, kwa mfano kama Morrison anaendeshwa zaidi na hisia kuliko hata ile hali ya kawaida. Bila shaka anahitaji mtu wa saikolojia kumweka sawa sawa.
Na hiyo inasababishwa sana na kuto kuwepo na proper coaching wa psychology kwenye vilabu. Yaani tuna watu ambao wako kwenye hivi vilabu ambao hawana hiyo taaluma, lakini wana uwezo wa kuzungumza tu na wachezaji. Ukisha kuwa na taaluma nzuri ya psychology ni rahisi kumrekebisha mchezaji, lakini emotional inakuja pale ambapo tukio limetokea, likishatokea tukio fulani, kuna reaction fulani ambayo inakuja automatic ambayo huwa haikupi wewe nafasi ya kwanza kufikiria nini ambacho kitakuja kutokea baadaye au nikifanya hiki nini ambacho kitatokea kwa upande kwangu mimi. Unakuwa unashindwa kufikiria kwa haraka. Mwisho wa siku sasa ukishafanya ile tukio ukimaliza, ndo unakuja kujutia sasa, kwa nini nimefanya hichi kitu. Kuna namna ya kucontrol emotional, lakini hivi ni vitu ambavyo huwa mara nyingi vinafundishwa kwa wenzetu ambao wameendelea. Utakuta kwenye benchi la ufundi unakuta kuna makocha labda mpaka 40, lakini wale makocha 40 kila mtu anakuwa na kazi yake. Kwenye psychology kuna mtu ambaye ni mzuri kwenye yani kumcontrol mchezaji kiakili. Kuna mwingine ambaye ana uwezo tu wa kutoa tu speech ambayo itamuingia kila mtu kwenye age yoyote ile. Kuna wengine ambao wapo kwenye matukio pia ya saikolojia. Kuna age kwenye klabu watu wanatofautiana. Kuna mtu ambaye ana miaka 40 hawezi kukaa sawa na mtu wa saikolojia kuzungumza, yani matukio yake hawezi kuyazungumza sawa na mtu ambaye ana miaka 23, hawezi kuyazungumza sawa na mtu ambaye ana miaka 18. Sasa kutokana na different age kwenye vilabu ndivyo ambao kunafanya hata unakuta kwenye klabu moja kuna watu wa psychology mpaka saba nane, wote wameajiriwa na klabu moja, lakini sisi hao watu hawapo.
Hatuna,
Kwa hiyo mchezaji anajicontrol peke yake kwa uelewa wake, kwa namna ambavyo anajua yeye.